Yesu asifiwe. Haleluya. Vijana wewe, vijana wewe, vijana wako wapi? Tuone kwanza. Kuna mtu ameuliza kwamba kuna vijana, tuambie wapi? Hakuna simama tuone. Kuna ugeni anataka kuwaona. Tuko na Alex. Vijana, vijana, vijana. Mambo tuko nao. Hebu angalia nyuma yako, wako kando yako kama ni mama ama ni baba. Yesu asifiwe. Tangazo la kwanza ningependa kuangalia ni kushukuru kanisa. Kanisa kutusupport na tukawakilisha kanisa kule Kilifi. Tulipeleka around 8 people na tunashukuru Mungu kwa hilo. Tulikuwa na overseer wetu. Na tulikuwa na muda mzuri na Bwana pia. Tuliweza kuhubiri siku ya Ijumaa. Na kwa mara ya sita na tunashukuru wote wale ambao waliweza kusupport. Tunatangaziwa kwamba leo ndio siku ya ibada ambayo ni ya shukrani. Na tunaombwa kujitayarisha kwa sadaka zetu za shukrani. Bwana asifiwe. Leo ndio siku ya ibada, na tumesikia zile nyimbo ambazo tunaweza kuimba hapa zinahusiana sana na shukrani. Karibuni tukuona kwamba tena kwa mama wanasema kutoka Absalom, hakuna Absalom kule. Na sisi sote pia ni vivyo hivyo. We were here last year December, na Mungu ametufikisha another December. Tunakuwa baraka, kwa hivyo tuweze kujitayarisha. Tulipokuwa kule kwa mama na vijana, the district youth leaders waliweza kualika. Tukaongea vizuri, tukatembelea overseer Peter Shamba. Last year ama early this year, tuliweza kumtembelea kule kwa General Overseer, lakini wanajeshi wakaona kwamba hao viongozi wanakuja hapa. Bwana asifiwe. Na wakasema huku wanataka mafuta ya samaki tukuwe na youth overseer. Na tukawaambia kwamba kwa mchungaji hatuwezi kosekana, mambo kama hayo ni mazuri na hayawezi kosekana. Bwana asifiwe. Na jambo hili tunaeneza kwa vijana. Sisi ndio tunapokea wale viongozi, tusiachie kanisa. Kwa hivyo ni jukumu la vijana kuweza kujitayarisha kupokea hao viongozi wenzetu. Tukikuja mwezi wa pili, youth hawatatembea. Kwa hivyo tujitayarishe kwa hilo. Kingine ni kwa vijana pia, tuko na matembeo 22, kila kanisa iko na parish. Leo ni tarehe 14 na Simama tuweze kuweza kutoa. Kwa hivyo tukaambiwa leo tuweze kutoa hiyo shilingi 200 tutuma kwa treasurer wa parish. Kwa hivyo ukuje siku ya kanisani vijana tuweze kutoa ili tuone kama itakuwa hizo pesa. Mungu awabariki. Tangazo lingine ni kwamba leo ndio siku ya sherehe ya kutoa kijana wa washirika wetu ambaye ni Frida. Alikuwa ametangaza hapa siku ya Jumapili iliyopita, na sherehe hiyo itakuwa pale Kileleshwa na kanisa tunaomba tuweze kufika punde tu baada ya ibada. Kwa hivyo tujitayarishe pale Kileleshwa kwa sherehe hiyo ya jioni ya kutoa Frida. Tuliweza kuambiwa na President kwamba leo ndio siku ambayo tunapatiwa bahasha za Krismasi kwa niaba yake. Kwa hivyo.
Mungu akukumbuke na kubariki sana.
Haleluya.
Tuko pamoja. Hiki ambayo inapeana si ya kutoa fungu la kumi, si ya kutoa fungu la kumi, sadaka maalum ya Krismasi.
Ningependa sisi wote tunaona leo asifiwe. Tumemisi hapa hapa pata hii kiti haina mtu, ile haina mtu, lakini sisi wote wako hapa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuanga huduma mahali tofauti tofauti, lakini leo hii tuko wote ndani ya nyumba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko full nyumba ya Mungu imejaa. Haleluya. Kwa hivyo ningependa tusimame nimkaribishe Pastor Chris, alafu atatuongoza kutoka hapo mpaka tupate neno, yaani itakuwa ni mlango. Bwana asifiwe. Tusimame tuheshimu mafuta. Bwana asifiwe. Yes, usipoheshimu ile mafuta, hata akisema pokea pata. Haleluya. Akisema pona pona. Tupigie makofi anapofika. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Sina mingi, lakini ile ile ingine ilikuwa ibada ya kwanza na baada ya kipindi fupi tunaenda kwa darasa na pia kwa sababu last week pia hatukuwa na darasa pia. So ile ilikuwa imetusaidia sana, ndio maana tuko na darasa. So tunashukuru mpaka sababu mchana wa leo kwa ajili ya kupitia kwamba sherehe zimeanza na baada ya ibada tutaendelea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Karuguchi kikundi cha sifa na maabudu pamoja na mchungaji Gabriel wataendelea. Karibu sana.
Ni wakati wa kusikia neno la Bwana. Tukuza Bwana. Tunapomtukuza Bwana, mtukuze Bwana katika moyo wako. Maisha yako kwa sababu
Nataka tumwambie Bwana mambo mazuri, alafu tukaribishe baba wa nyumba aliyekuweka hapa Mungu. Nasikia tu kuimba kizungu.